Amina,
Kaka, kumbe unaniona. Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
sasa inakuwaje umekufa afu nakuona tena?
Nishukuru sana kwa sababu unajua familia yetu kama unavyoona toka baba amefariki, yani hakuna, wewe umekuwa ni mtu ambaye unatusaidia sana inapotokea matatizo.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi unavyoona wewe ni familia yangu. Na ndio maana nahakikisha napambana usiku na mchana kuhakikisha mdogo wako tunamhifadhi katika sehemu nzuri.
Kiukweli
Maana inaniuma kwa sababu amekufa bado binti mdogo sana.
sana sana.
Na nilichofanya nikuitie hapa bwana, kila kitu nishakamilisha. Sehemu ya makaburi tayari nishaweka sawa, na mambo ya kulipalipa ya kidogo tena nikaa naingia mfukoni kwangu. Lengo binti yangu aweze kuhifadhiwa. Sio vizuri kuendelea kukaa na maiti. Na ndio maana napambana. Kwa kila kitu kiko sawa, sasa kazi kwetu. Ninachokuomba kitu kimoja, weka taratibu zako vizuri, alafu kesho tuhakikishe saa 7 tunaenda kuzika. Sijui umenielewa kitu kimoja hicho.
Sawa, sasa kitu kingine ambacho nimekiona, natakiwa huu mwili muende mkauhifadhi, uhifadhiwe mochwari, kwa sababu kukaa ndani sio vizuri. Na unaonekana huko ndani sasa sio vyema ukatoka kwa mochwari, ufanye prosesi zote, uhifadhi ili kesho saa 7 mchana tuhakikishe tunamzika mdogo wangu na mimi nikaendelea na biashara. Yaani nimeomba ruhusa siku moja. Yaani kesho toka nikizika, kesho hiyo nipande hata basi la usiku au lori la usiku nirudi usiku.
Hilo sio tatizo. Kwa nini unajua? Tulikuwa nakusubiri wewe. Na hapa sio mbaya kwa sababu tukipeleka tena mochwari kuna gharama zingine. Unachoongea uko sawa. Tulitakiwa kweli kupeleka mochwari wa mwili. Lakini kwa sababu ishu yenyewe ni kesho, hatuna haja. Na uzoefu mzuri haiwezi kuharibika. Bado. Umeelewa? Huyu bado alikuwa mbichi bwana. Sijui unaelewa? Kinachotakiwa hakikisha kesho saa 7 anaenda kuhifadhiwa.
Lazima kwa sababu unajua mtu ashakufa na ni mpango wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi kupingana Mungu anachokitaka. Na tukisema tuendelee kukaa naye ndani, kwa kitu ambacho kwa sisi watu wa Kiislamu tunaambiwa kitu ambacho hakitakiwi kucheleweshwa, msiba ni mmoja wapo.
Ni msiba
Yaani mtu akifa unatakiwa tena, itakiwa azikwe leo leo.
kabisa.
Lakini kutokana na harakati za hapa na pale, na tumechelewa na ndugu na jamaa, tumeona kesho ndo azikwe. Kwa hiyo jambo limepita, na kama ushaandaa vijana wa kuchimba pale, wa kuchimba kaburi, kila kitu, shehe ambaye atakuja kusomea pale.
Tayari kila kitu nishakimaliza. Nisikilize mimi. Umeelewa? Nisikilize mimi. Na mimi ni mjomba wako unayoniamini. Mipango yote nimeweka sawa. Na uzuri wake dini wewe umeisoma unaijua vizuri. Huu msiba ni kama mtu anavyotakiwa kusilimu, atakiwa kumchelewesha.
Basi sawa.
Umeelewa? Njoo.
Amina,
Kaka, kumbe unaniona. Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
sasa inakuwaje umekufa afu nakuona tena eh?
Kaka, mimi sijafa, ila ni hujuma tu za watu. Sijafa kakaangu, ila nimekuja na ombi moja. Kakaangu, naomba nisizikwe. Maana nitakapozikwa hautoniona tena kakaangu. Kaka, naomba usikubali mimi nizikwe. Maana nitakapozikwa hautoniona tena kakaangu. Nakuomba kakaangu, hutoniona tena. Utaniona tena mimi mdogo wako nikiondoka kakaangu, naomba usikubali tena mimi nizikwe, unione. Maana utaniona tena kakaangu, mimi sijafa.
Naota.
Seba mukushemba, seba mukushemba, kuzimu ushemba. F F F F F F F F. Sheba mukusemba, sheba mukusemba, kuzimu mushemba, kuzimu mushemba. F F F. Amina, amina, amina. Ah, santali tantile mukuchemba kapansera, tantali santile mukupenda kapansera, sansali tantile mukusenda kapamba. Unajua kwa nini nimekuita? Nimekuita kwa jambo moja tu. Tulikukataza kulandalanda kwenye mitaa, lakini wewe unaonekana mkaidi. Sasa ukiendelea kulandalanda kwenye mtaa, kama nafsi inavyoishi miaka 100 ndio inahama mtaa, utajuta kuzaliwa. Nitakuingiza kwenye mahakama ya kukatwa vipande vipande, kisha nitakukula kama ninavyokula kuku.
Nionea, nimewafanyia nini mimi? Lakini mbona mnanifanyia hivyo? Mnanipeleka mara huku mara kule, nimewafanyia nini mimi mnanionea?
Zuka. Oh, mizimu ya kwetu kamerani abawazulera kamera, mizimu ya bera kamera. Uliyataka mwenyewe mama, ulichokitaka wewe na kukipanda ndicho unachokivuna. Kwa kuwa uliingia vitani, hukujua unaingia kwenye vita na nchi gani, ndio umejiponza. Nchi uliyoingia nayo kwenye vita ni nchi ambayo haishindwi vita.
Sidhani kama kuna makosa niliyowafanyia, na kama kuna makosa niliyofanyia msingestahili kunifanyia hivi. Mbona mngenifanyia kitu chengine kuliko ni kunifanyia hivi? Na kama kuna makosa naombeni mnisamehe.
Sikiliza, ulichokosea wewe ni kubishana na watu wa karibu ambao wapo kwenye vificho. Umeuponza mama, ndicho utapata shida. Nasubiri tu uzikwe, hata kama kuna utata utata viupinzani vidogo tu, ila ukizikwa wewe ni am.
Hapana, mnanionea.
Kelele toka!
Anajua mwenyewe ni Mungu.
Lamfumbile lifumbile, lamfumbile lifumbile. Amina, lamfumbile lifumbile. Rudi, rudi. Ah. Mimi ndio mjomba, mjomba wa wajombile. Ubwela kuzena mmushu kubenga benga nzera kumbamba abakuja kuzunda kabenjare kumzunzo kamamba ababana kujura matambira kambumbo kabambo.
Uniwe radhi jamani, nilikuwa nimechelewa. Samahani sana kwa kikao hiki cha dharura, lakini hii ni issue ya kifamilia na mama nadhani na mjomba hapa ni mtu ni jirani ambaye anatusaidia sana. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba ni jambo la kulizungumza na kulidiscuss katika upana zaidi. Kwa hiyo mama yangu, jirani yangu, ni mjomba wangu na mheshimu kama baba ambaye ndo anatusimamia kwenye vitu vingi sana. Mama, kuna japo kama nitakuwa nakosea mtaniwia radhi kwa sababu ni mawazo yangu nafika na jinsi ambavyo mimi nimeona.
Hakuna shida, wewe toa, ongea kijana, unatakiwa kuongea unachoona tunaweza kukiweka sawa.
Hakuna shida mwanangu.
Unajua, usiku wa jana nimeona maruweruwe sana, na mdogo wangu amekuwa akinitokea kila dakika, akinitokea mara kwa mara na akiwa analalamika, analalamika na kulia kwa uchungu kabisa. Kwa hiyo kwa kutafakari na zile ndoto na yale maruweruwe, mdogo wangu hajafa kifo cha kawaida.
Kuna watu mwanangu wanakufaga kifo ambacho sio cha kawaida.
Ndio mama.
Hapana mwanangu.
Nashangaa.
Unajua mama, dunia imebeba vitu vingi sana.
Dunia imebeba watu wabaya, imebeba machafu mengi sana. Sio kila binadamu ambaye anakufa basi ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Wako binadamu ambao wanakufa wanatangulizwa na binadamu wenzao.
Unamaanisha nini hapo sasa?
Mdogo wangu nina 99% kasoro moja, hajafa, sio kifo cha mpango wa Mwenyezi Mungu. Yupo mtu ambaye anahusika kwenye hili.
Sasa unataka kufanya nini?
Kitu ambacho nahitaji kufanya, najua leo tuko tumepanga kwenda kumpumzisha sehemu salama ili kila mtu aendelee na pilika pilika zake zingine, lakini mimi kama kaka nimeahirisha kumzika siku ya leo.
Na
Uahirishe msiba?
Hebu kwanza, unachokiongea hicho unakielewa? Uairishe msiba kivipi?
Iko hivi, mimi kama kaka nimeahirisha kumzika leo mpaka nihakikishe nimepata uthibitisho mdogo wangu kitu gani kimemuua, aidha amekufa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu au kuna mtu ambaye amemchezea.
Mwanangu, utakuwa umenivua nguo. Usitishe watu wamejaa kwa ajili ya maziko.
Na isitoshe eti jirani, siku 3 useme ndani ya siku 3 maiti ipo inasubiriwa.
Mazishi leo.
Haya, na wale waliochimba kaburi, ile kaburi tunamzika nani? Liko wazi,
Mjomba, niko radhi kulipia chochote kile ambacho kilitumia pesa, lakini kwenye hili nahitaji nipatiwe siku 3 ambazo nitapambana kuhakikisha najua ukweli, amekufa kwa kifo halali au kuna mpango wa binadamu ambaye amesababisha kumuua mdogo wangu.
lakini uchuro huo.
Alafu sasa mwanangu, pale mtoto anateseka. Unajua maiti kama anateseka, ni bora azikwe, mambo mengine ndo yafuate.
Mama, yule ni mdogo wangu, nina uchungu naye. Kwa hili naomba mniwie radhi, munisamee. Itisheni kikao, waambie watu kabisa kwamba msiba umeahirishwa, na nataka kukifanya, naenda kuchukua ule mwili ndani, unapelekwa mochwari, nitaulipia hizo siku 3 mpaka nitapokuwa nimepata uthibitisho. Kama amekufa kweli mdogo wangu kifo halali, basi tutazika.
Unanivua nguo mwanangu, unaniaibisha.
Hapana mama.
Watu wamejaa hapa kwa ajili ya maziko.
Basi ngoja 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 ngoja.
Eh?
Sasa kwa kuwa wewe umetaka siku 3, sawa sawa sawa, hamna shida.
Kwa hiyo ni mama, naomba uniwie radhi. Najua nimefanya kitu ambacho, lakini mimi yule ni damu yangu na ni ndugu yangu. Nina uchungu mama. Ninaamini kabisa 99% kasoro moja, yule hajafa kifo cha kawaida.
Mwanangu, hata mimi nina uchungu. Hivi kuna mtu anakufa kifo ambacho sio cha kweli?
Mama, niko radhi kupoteza hata ajira yangu. Nilipiwa siku moja nirudi kazini, lakini kwenye hili mtaniwia radhi. Mjomba, mtaniwia radhi. Akaa na watu waambie kabisa msiba umeahirishwa mpaka siku 3 ndio nitahakikisha mdogo wangu kama amekufa basi tutampumzisha sehemu salama. Nisameheni sana. Nataka nikafanye process za kuhakikisha nafanya mawasiliano na peleko mochari haraka. Sawa? Haya.
Umemwelewa yule mshenzi?
Nimwelewe wapi? Sikubali, yani sitakubali.
Ngoja kwanza, umemwelewa yule nguruwe
Nimwelewe wapi? Mimi hii hapana, haiwezekani. Sitakubali. Liwalo na liwe, potelea mbali. Mtoto mdogo tu anataka kuingilia watu, eti anamwijia. Kwani akikuijia nini? Si anakuijia kweli? Ndio.
au katoto kachawi aka?
Sasa unaondoka unaniacha. Kwani jana tumekubaliana nini?
Nakuacha kivipi? Sijakuelewa.
Kwani tulikubaliana nini mimi na wewe mchana?
Sio kama sikumbuki, lakini mimi nani moyo wangu haupo kabisa hiyo. Fanya kitu hicho.
Sasa kama upo sawa, si ndio nafasi nzuri mimi nilenga kufariji.
Hivi mimi nakuwa na raha gani kweli? Niende kufanya mapenzi na wewe wakati mimi mwanamke wangu nayompenda kalala ndani pa.
Mkosha, bado tena unampenda marehemu? Alokufa kashakufa. Amina ameshakufa. Huu ni wakati wetu mzuri mimi na wewe tu enjoy mapenzi yetu.
Wewe ndio kuongea maneno haya kweli? Mimi sina muda wa kufanya kitu chochote. Kuna mimi sipo sawa kabisa hapo unavyoniona.
Mimi nakushangaa sana. Yaani wewe Amina yani hapana, bora hata alivyokufa.
Unaongea unajielewa unavyoongea?
Najielewa ndio. Najielewa.
Kwa hiyo umefurahia, si ndio?
Kwa sababu wewe umezidi. Umezidi. Kwa sababu Amina kashakufa, hata ukinungunika vipi, hata ubiduke majudo vipi, Hawezi kurudi, ishakufa.
Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi siwezi kufanya chochote.
Hey. Yamekuwa hayo. We Mkosha. Hi? We Mkosha. Yaani kuna wanaume hawapendeki. Yule Amina mwenye mweusi, mbaya. Yaani huyu mwanaume ananisumbua kichwa changu. Na sikubali. Sikubali. Yaani hawezi kunifanyia upumbavu.
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Unafanyaje? Unazunguka tu. Niambie tunafanyaje? Hebu tushirikiane basi. Sasa unavyopita pita, unazunguka, unazunguka, unatembea, unatembea, mimi nifanyeje? Basi tuongee, ijulikane moja tunajadili kitu gani. Mwenzangu mara umepita umeenda, umerudi umeenda, umeenda umeenda. Ndo nini sasa?
Yaani huyu mtoto mdogo kwa kututoa jasho sisi watu wazima. Tunapanga anapangua. Na maanisha tunasema na yeye anasema. Hapana.
Hata mimi nimeshindwa kuelewa. Mimi siwezi, yani natamani hapa yani nifanye chochote kile.
Yaani anatupa siku tatu kwamba ndugu yetu azikwi au mtoto azikwi mpaka siku tatu. Na kwa nini amebadilika wakati makubaliano toka jana kwamba leo azikwe? Leo anatuambia eti siku tatu. Ya kweli haya?
Ndio maana nawaza hivi. Laiti tungejua tungemwanza yeye.
Natamani huyo bonge nimfinye, nimfinye, nitie mfukoni alafu nikamzike awe mbadala wa ndugu yake. Inawezekana vipi mtoto mdogo sisi kweli atugairishe kuzika? Kweli? Kweli? Kumwanza yeye tungekuwa hatuna tageti yetu. Sosi tulifuata sosi. Sijui unanielewa? Sosi ndio tulifuata.
Sawa, sasa tunafanyaje?
Nisikilize. Hapa huyu mtoto kwa kuwa amecheza tena alipochezea ni pabaya, tutajua cha kufanya. Umeelewa? Maana ukihesabu siku tatu hatuwezi kuweka mahesabu, ametuharibia mambo yetu, kwa sababu hizi tatu ametuharibia, tena ametuharibia mambo yetu. Siku alizoziongeza hizi tatu, kila kitu ameenda kuharibu, kwa sababu hizi tatu ukiongeza 4 tunapata 7, na 7 hizo ndio makaburi 7. Udongo wa kaburi la 3 na la 4 tunapata hesabu ya 7, ambao 7 ambao tukipata mara 2 tunapata 14. Mahesabu yetu, je, milango ya kuzimu itafunguka kwenye maombi yetu ya sadaka?
Imeshavurugika.
Ishavurugika.
Haya, sasa niambie. Yaani mimi hata sielewi tunafanyaje sasa?
Nisikilize, kwa kuwa huyu mtoto anajifanya yeye kontawa wauni, ndo anavyosema, akili nyingi. Mimi uchawi nimeanza toka mdogo, na nyonya ameanza kunipa mamangu uchawi mpaka nikawa konki. Sijui umenielewa? Kwa kuwa anasema tunahema, anahema, ni dharau.
Dharau ndio.
Na mfumbi silifumbi, atajua, tutajua cha kufanya. Mimi nitajua.
Sasa tunafanyaje?
Subiri, nitajua cha kufanya. Huyu mtoto amenitekenya. Tena alipopatekenya ni pabaya.
Sikubali, haitawezekana. Mtoto mdogo hawezi kunivurugia mambo yangu mimi. Na mwanangu hapa lazima arisi, iwe isiwe. Sasa nitajua mimi na yeye nani zaidi. Tutaona. Hapa lazima tushindane. Mwanangu lazima arisi. Ndo maana nafanya hivi, na sifanyi kwa sababu gani? Nafanya hivyo kwa sababu ya mwanangu. Tutaona.
Mama,
Abduli, mbona unanishtua hivi?
nimekushtua, sielewi kuna tatizo gani? Mbona uko hapa mwenyewe?
Ni huyu kaka yako ananivuruga. Anataka kunipanda kichwani.
Nini kinaendelea?
Hivi anataka eti marehemu asizikwe. Kwa sababu gani?
Haki marehemu azikwe. Kwa nini sasa?
Anataka akae mpaka siku ya tatu ndo aje azikwe. Kwa sababu gani? Ye kama nani? Eh? Ye kama nani? Na kwa nini? Kwa sababu gani?
Kwani inakuaje mpaka nakupanda kichwani mama? Wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho, sisi tunajua.
Ndo ninachomshangaa.
Yani ni halieleweki. Eh? Mtoto wa mwanaume kabisa, mwanaume unayesimama mbele kama dume, una
Kaka vipi?
mtoto ni mshenzi tena mshenzi.
Kafanya nini tena?
Ah, kuna watu wanakera, wanakera dada, kiasi cha kwamba yani kuna namna unaweza ukamchukulia mtu lakini kumbe mtu yuko tofauti kabisa.
Na unavyomchukulia.
Yani kitu ambacho kipo, kuna jitu limegeuka kama mbogo, yani haeleweki kwamba yeye sambusa au andazi au andazi au sambusa. Mtoto amebadilika katakata, eti anasema hatuwezi kuzika.
Hataki kuzika, anataka kumla.
Sijui sasa, yani limebadilika, limekuwa kama bwabwa, yani mtoto la kiume kama bwabwa yani. Nijua jisomi lina akili linafanya kazi kubwa kule, basi tunalisubiri, tumekubaliana vizuri jana. Umeelewa?
Ndio nimekuelewa kaka.
Sasa mimi ile asubuhi kuamka nimeenda nyumbani. Umeelewa? Nimebadilisha nguo, nirudi nikae sasa tujiandae kwenye mida ya saa 7 tukafanye mambo yetu.
Ndio, ndio kaka.
Umeelewa kitu? Eti inaniambia tumegairi mpaka siku 3. Sisi wako tusubirisha yule siku 3. Ile habari za kibwabwa hapa.
Au alitaka tumzike marehemu kabla yeye hajaja. Nimefanya heshima nikamuita, nikamsubiri yeye amekuja, eh? Alafu anakuja kuniletea matatizo, anataka kunipanda kichwani. Mimi nasema hivi, mimi ndo mwenye maamuzi ya kila kitu.
Ndio.
Lazima azikwe. Yaani hiyo ni lazima azikwe, atake astaki. Kwanza mtu ana maisha yake huko, anakuja kutusumbua sumbua sisi, eh?
Sio sawa.
Atuache sisi tugaregare, eh?
Sio sahihi.
Abduli, hii ni sehemu yako, lazima utarisi. Atake astaki. Ana maisha yake huko, akae huko alipokuwa, eh? Au mimi kumheshimisha kwa ajili ya mazishi, ameniona mimi ni mpumbavu. Mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga.
Mbona au wewe kuna umeshamwambia kwamba wewe unataka kumrithisha mali mimi?
Nani anaweza kufanya vitu kama hivyo? Nani?
Inawezekana labda akaamua tu hataki.
Hakuna mtu anaweza akaongea vitu kama hivyo. Mimi kama mama yako, Abduli, umempata mama.
Ila naomba kitu kimoja mama.
Ehe.
Kama kweli uliamua hivi, kubali maiti, usikubali ilale. Yaani usikubali kabisa kupanda kichwani maiti ilale. Naomba yaani wewe lazimisha maiti ilale leo.
Yaani kama hanijui vizuri atanijua.
Sana kwamba unamtoa mwanaume kumpeleka kwa mwanamke, ndio ujinga aliofanya huyu mtoto. Shenzi kabisa.
Kwa hiyo tunafanyaje kaka?
Tufanye nini sasa? Nimesema siku 3 na tayari lenyewe ndio tayari lina nguvu, maana ndio mdogo wake. Lakini kwa kuwa mimi Digala Kontawa toka udogoni mpaka nafikia umri huu, mimi ndio Digala, nitajua cha kufanya.
Sawa sawa kaka, manake mimi mwenyewe nakuaminia.
Sekta hiyo, ila amenishangaza huyu mtoto. Kwa nini amebadilika ghafla binivu? Bupu pa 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 kabadilika. Ili toto hili
Mimi mwenyewe nashangaa yani. Mimi najua kawaida ya maiti lazima azikwe. Sasa yeye anang'ang'ania ya nini?
sio hivyo. Nachoshangaa kwa nini amebadilika ghafla ghafla. Bibi ni vukurum ki.
Kwa hiyo kaka tufanyeje sasa?
Sikiliza, mimi ndio Digala. Digala niliyezaliwa toka udogoni mpaka sasa nafanya udigala.
Ndio.
Nitamuonyesha. Akijua vya kutafuna, mimi najua vya kumeza.
Najua vya kumeza. Sawa sawa kaka, mimi nakuaminia mbona.
Tata la mfumbile tata litatie tata.
Sawa sawa.
Nitamnyosha. Unaelekea wapi?
Basi mimi naenda hapo kuchukua na kwamba nani mkeka hapo.
Omba mkeka njoo.
Haina shida kaka.
Ila tunatakiwa kuwa na kikao jioni.
Haina shida, tutakaa tu.
Shenzi wa mtoto, watu wazima sisi tufanye sisi mapunga.
Msiba umetrendi kila unakopita. Watu wanaongelea msiba kila unakopita.
Shoga yangu nape.
Mpaka ikifika hiyo siku ya kuzika, marehemu kachoka, sisi wasindikizaji tumechoka, kila mtu yuko hoi.
Msiba gani? Kwanza umeona yule dada?
Kaja msibani kavaa kitaiti nakwambia shoga yangu.
Jamani.
Msiba gani watu yani kwanza chakula chenye kidogo. Yaani tunaishia tu kuna hata kula uli shoga yangu. Msiba gani ule?
Yule kaka wa marehemu kwanza wewe umemuelewa?
Tena wewe tena usimuongelee shoga yangu. Kaka nimempenda yule.
Wewe una akili jitu gani lile?
Sio kweli. Sio kweli mwenzangu. Yaani ndio mambo yangu mwenzako. Kaka nimempenda yule.
Mama.
Yaani ni yule nimempenda.
Kaka mwenzangu mwanaume
Wewe, mimi unanihitaji.
hata kama
Shoga yangu. Uko nawe unampenda yule kaka?
jitu lina midevu nakwambia mtu hata simtaki.
Unampenda, unamtaka na wewe? Wewe, tusigombane.
Kwanza yule shangazi yake, shangazi yake, shangazi yake. Mama analia mijudo nakwambia. Yule marehemu kule ndani mpaka akizikwa.
Yule marehemu kwani kawafanyaje? Sasa uliaji gani ule? Mtu analia nakwambia, hey, mimi sijui mdogo wangu, si mjukuu wangu. Yule dada yake marehemu pia umemuona shoga yangu.
Yule ndo hapa.
Nakwambia, si nini? We, utajua wenyewe bwana na msiba.
Mimi aliniacha wewe ulivyozimia.
Kweli shoga yangu, lakini mtu mpaka kuzimia. Kwenda msiba nakwambia na vakiteti nakwambia, chakula chenyewe kidogo nakwambia. Yaani tumeishia kunawa shoga yangu, hata kula hatujala. Msiba gani hata chakula hamna.
Msiba wa kimaskini, oh kaka yangu anakaa Saudi, sijui nini, kaka yake wewe hela hana. Apesha lolo.
Wewe, kakake nani?
Si yule Faisal.
Wewe, nishakwambia usimuongelee yule kaka. Tutagombana sasa hivi na kuacha peke yako hapa. Ongea vitu vingine lakini inabidi yaani usimuongelee.
Na hapo
He, wewe. Bora hata wewe sio kweli.
aka mwenzangu libaya.
Sasa bora mie bigi wewe yule kipara. Kipara kwambia We.
Kipara. Ehe, nimekumbuka shoga yangu. Ila Rozi nyie malaya. Yaani anadanga mpaka msibani. Msibani anadanga, jana nimemshuhudia kwa macho yangu.
Jamani.
Kuna watu wamezidi. Watu wamezidi. Hii kiboko.
Watu wanadanga mpaka msibani.
Mpaka msibani dada.
Shoga yangu hatari.
Mpaka msibani. Yaani hii kiboko.
Kwanza kaondoka saa ngapi jaja?
Sijui.
Mbona haya maajabu? Nyayo za watu wote zinaonekana, ya kwake tu. Hiki kitoto ni kizito eh? Miguu haionekani, ila nitajua cha kufanya. Mimi ndio Mwaikela. He. Mjomba, nimekutoa hapo msibani kwa sababu moja. Kuna jambo nimehitaji niweze kukushirikisha, kwa sababu naamini kabisa wewe hapo ulipo sasa ni mtu mzima
Ndio.
ambaye tunaweza kushirikiana mambo makubwa.
Mimi mjomba. Jambo gani hilo? Mbona alafu unanisisitiza sana alafu unanitisha ujue?
Kuwa na amani mjomba. Na najua Umeamkia msibani na una machungu kwa sababu ya rafiki yako ambaye mlikuwa mnagombaniana mwanaume.
Ndio.
Lakini nikusifia, una moyo wa ajabu sana, kwa sababu msichana mwingine asingeweza kuja kwenye huu msiba akijua kabisa anakuja kwenye msiba wa hasimu wake, lakini wewe binti yetu, una moyo wa tofauti sana, nikupongeze. Sasa kuna jambo nahitaji niweze kukushirikisha, lakini hili jambo nahitaji uwe msiri, tena msiri, msiri na msiri. Sasa kuna kitu tunahitaji uweze kutufanyia, nikiwepo mimi, mama yako, lakini pia linakuhusu sana wewe, kwa sababu moja ya msaada ambao unahitajika wewe, moja ya msaada ambao wewe unauhitaji kwetu ni wewe kumpata Kipala. Na hili jambo niko serious, na utakapofanikiwa hili jambo utanifurahisha mimi, mama yako, pamoja na wewe mwenyewe utajifurahisha, kwa sababu linakuhusu kwa asilimia zote.
Hebu mjomba niambie kwanza, maana unanizunguka
Sio na kuzunguka, najaribu kukusisitiza, maana nyinyi watoto hamchelewi kutinganya mambo na amaanisha kuharibu mambo, na hicho kitu ni siri.
Siri.
Yes. Nahitaji uniletee kucha za Feysal za mguu wa kushoto.
Kucha? Kucha za nini we mjomba?
We mjomba nini? Kelele tena kelele. Wanyakyusa wanasema mieka. We unampenda Kipala umpendi?
Nampenda. Unaniulizaje swali hilo mjomba, wakati unajua kila siku mimi nalia kwa sababu yake? Kipala mimi ndo roho yangu.
Safi. Ukileta hizo kucha zitaleta connection kubwa. Unajua Kipala ulikuwa unagombaniana na yule binti aliyefariki.
Ndio.
Binti aliyefariki wana undugu na Feysal.
Ndio.
Na Kipala alikutana wakawa mwili mmoja na mdogo wake Feysal.
Ndio.
Basi tutakapochukua kucha ya Feysal ni rahisi wewe kuja kuitengeneza kwa sababu walikuwa mwili mmoja, ili umpate Kipala.
Lakini mimi Feysal sina mazoea naye, na karudi juzi tu, sina hata ukaribu naye, napataje hizo kucha?
Umbavu wewe, jinga. Wahenga ujue wanachokisema. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Unaroweka, umeroweka tena unapatapakaa. Ndio atavyokuwa Feysal kwa wewe, utakula. Tumia uzuri wako wewe. Urembo uliokuwa nao unataka ung'eke kabisa. Utampata Feysal kwa sababu wewe una uzuri. Mjomba wangu ni mzuri. Wazungu wanasema you look good, so beautiful. Unataka ung'eke ng'eke hapa? Fanya hivyo kama kweli unamhitaji Kipala. Kama umtaki basi tuliache kama vipi, tuliache. Mpaka tunakutuma wewe, tumekuamini.
Ila mjomba wewe na dada yako.
Wewe unamtaka yule Kipala umtaki?
Namtaka.
Basi kama unamtaka fanya hivyo.
Mjomba mimi hata niende nyumbani.
Kapumzike kwa sababu umeamkia msibani, kabadilisha hata hizo nguo. Sawa? Mtoto mdogo amebeba tumbo kama pipa huyu. Nitakupata. Wezekani mimi natembea. Eti natembea. Kitoto kizito hiki eh? Tamnyoosha. Mimi njoo andulile kapanga mwikera nekakula nensenje.
Kwa sababu muda ushafika kuzika. Lakini unachenga chenga tu. Mimi na mama sielewi elewi. Mimi napagawa.
Kusema kweli hata mimi ni jambo ambalo limenipa wasiwasi. Kwa sababu haiwezekani kama ni msiba. Inawezekana vipi yani wanachukulia kawaida kusimamisha msiba wakati maandalizi yote yako tayari?
Mimi ndugu yangu nimechoka. Sielewi. Kaburi tushachimba. Lakini hawataki marehemu kuzikwa.
Nkosha, kinachokushangaza wewe ndicho kimenishangaza hata mimi. Kwa sababu hii sio hali ya kawaida kabisa. Kama kila kitu kimekaa sawa, kwa nini wagairisha kuzika?
Ndio hapo nachanganyikiwa hata mimi nashindwa kuelewa.
Mimi nina wasiwasi na hapa.
Hii ni familia zingine hizi. Yaani si inakuwa vipi? Yaani nashindwa kuelewa kabisa yani.
Kiukweli hili jambo linashangaza sana. Haiwezekani watu waandae kila kitu, kaburi lichimbwe, libebe jeneza, wanaume wanajiandaa kwenda kuzika, afu tunaambiwa msiba umeahirishwa. Kweli inaingia akilini?
Hili jambo haliko sawa, tena linasikitisha. Unajua inasikitisha sana. Mimi ninavyojua mtu akishakufa wanahangaika masuala ya kuzika. Unakuja wanakwambia hakuna mazishi tena.
Na inavyosemekana kaka yake ndo kastopisha msiba. Yaani hapa inavyoonekana kuna kitu hakiko sawa. Kuna watu yani wanataka marehemu azikwe na kuna watu wengine hawataki marehemu azikwe.
Familia ile bwana ile mimi tasielewi yani.
Yaani mimi mtoto mdogo sana, lakini hata mimi limenipa wasiwasi.
Wewe acha ndugu yangu, mimi nakuwa sielewi. Vipi shemeji? Kama kawaida.
Safi kabisa.
Fresh.
Safi kabisa jamani.
Shemeji, mbona nashindwa kuelewa pale? Utaratibu wenu unakuwa vipi? Sababu kaburi tushachimba. Leo inatakiwa marehemu azikwe, inasemekana kwamba wamegerisha asizikwe.
Sidhani kama mimi nitakujibu kanielewa, maana sijui kinachoendelea na wakubwa wa familia ndo wanaendesha kila kitu. Kwa mimi sina majibu, yani mimi mwenyewe nasubiria kitakachotokea nifuate. Ila kinachotumiza kichwa nashindwa kuelewa, mamangu mwenyewe na kakaangu ndo wanatofautiana. Huyu anataka izikwe, anataka isizikwe. Na aliyezuia maiti isizikwe mpaka leo ni kaka. Sasa tunashindwa kuelewa kuna shida gani, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, siwezi kujua.
Unajua mimi inaniuma sana mwanamke wangu basi akapumzike.
Kuna mvutano, mimi nimekwambia huyu mtu atakuwa una uchawi, huyu ni ushirikina. Sababu haiwezekani mtu amekufa atakiwa kuzika bila wazike, wanakwambia hakuna kuzika. Kuna nini hapo ndani yake? Itakuwa kuna kitu anazungukana, yaani wanavutana vutana. Yaani inasikitisha jamani. Na wewe uwe makini pia.
Mimi peke yangu.
Na wewe.
Wewe?
Mimi sina mke mwenzio yule. Muwe makini.
Kwa hiyo kama mke mwenzangu situngeuliwa wote, mbona kafa yeye peke yake?
Yaani jamani, Amina jamani, msibaki umesikitisha. Mbona umekuwa kama gumzo hapa mtaani? Mtoto wetu wengine kumpumzisha. Anateseka Amina jamani. Da, maskini ndugu yangu Amina.
Ndugu yangu, haya mambo sisi hayatuhusu. Hayatuhusu kabisa. Kwanza tukiendelea kuyajadili kiundani zaidi, tusije tukakufuru bure. Tuachane na haya mambo, hayatuhusu kabisa. Hapa nishashiba pilau langu tena tamu. Nenda zangu nyumbani miguu juu.
Baba mtamu, baba mkopo. Baba mkopo na ujavu kwa mtamu ndugu yangu.
Siku ikifika tena haina jinsi, haizuiliki. Kwa hiyo mimi ni mwa yule bibi yangu. Maana yule mama akianza kizaa zake.
Haya. Haya bwana, ngoja tuonane baadaye.
Basi sawa shemeji.
Subiri kinachotokea tutafanya.
Poa shemeji.
Poa poa. Poa mwanangu.
Umeona mwanangu?
Nikwambie kitu. Unapaswa kutuliza ubongo wako. Kwa sababu hichi ninachokuambia kifikirie na ukitafakari ndani mwako. Hili jambo sio la kawaida. Kutakuwa na ushirikina.
Unajua sasa naanza kuamini maneno ya Msongera. Inawezekana. Inawezekana unachokiongea ndugu yangu kinaniingia sasa.
Yaani sio inawezekana, ni kweli. Yaani inawezekana vipi sasa? Yaani changanua ubongo wako. Kwa sababu ukija kuchunguza kwa ndani kabisa, hili tukio sio la kawaida. Kutakuwa na ushirikina ndani yake.
Wefe. Hey. Mambo.
Hapo hicho. Niko mbali sana.
Pole. Unajua tangu umerudi na kuona uko bize. Unajua sasa hivi unakuwa unavutia.
Ah,
Nakuvutia na nini sasa?
Hamna bwana, unajua hapa mtaani vijana uliowaacha, wewe umeondoka, umerudi, yani umezidi kuwa handsome.
Amna, wewe sasa nilikuwa nao zamani.
Unavutia.
Sasa hivi nishazeeka, yani madevu nimeshakuwa babu. Wewe sasa unakuwa wapi mwana?
Sio kweli, umezidi kuwa mzuri.
Basi niseme asante. Shida yako ni
Hivi una mahusiano?
ya. Ya.
Yaani unanivutia wewe.
Unajua hiki bwana. Hujaacha tu mambo yako.
Sasa nimwachie nani kwani mimi nimekuwa?
Oh my God sana. Mimi kwa sasa hivi kiukweli na niko makini sana swala la msiba. Ngoja ni hakikisha mambo yangu ya msiba yanaenda sawa. Kwa kurudi haraka nyingi zangu.
Ehe, nilikuwa nakuuliza.
Saizi
Ah, salama. Ndio, kwema kwema.
Nilikuwa nakuuliza, kwa hiyo sasa kuzika itakuwa lini? Maana nimesikia umegailisha.
Ah, kuzika. Ah, nimegaishwa kutokana na sababu za msingi, lakini naamini haiwezi kuzidi siku 3 tutakuwa tumekamilisha swala. Ndio unataka kuniuliza?
Baadaye basi nitakutafuta. Tuongee vizuri.
Haya, bwana.
Haya.
unasemaje?
Mbona nasemaje? Afu mbona uko speed hivyo?
Ushamaliza stori zako na bwana wako bwana?
Bwana wangu tena.
Tena kuona labda kwenye kidaraja unajibebisha, umejimaliza kabisa na umelegea.
Mtu kaja juzi tu yule, mimi na tunakuwaje na mahusiano mimi na yeye.
Kwa hiyo kuna mtu katoka nje basi mtoshobo kibao. Unamchukulia na hela sana wewe, si ndio? Mbona mna tamaa sana nyinyi wanawake huku? Eh? Yaani unajimaliza kabisa kwenye kidaraja pale, oh, sijui nini.
Afu unapenda sana kunisema sema au kwa sababu nakupenda ndio maana unanifanyia hivyo. Kwa mimi pale umeniona najilegeza, mimi si nilikuwa namuuliza habari za msiba pale.
Punguza tamaa. Alafu nyinyi mademu huku yani si mnakuwa vile mna tamaa sana, mkimwona mtu katoka hivi mnaona leo labda ndio unamuona na hela sana au vipi? Eh?
Sasa yote natoka wapi jamani?
Eh, punguzeni shobo. Umejilegeza kabisa kwenye kidaraja pale. Eh, unajimaliza kabisa au vipi? Sasa unaniita nini? Mkosha unaniita nini? Unataka nini? Eh?
Sasa mimi si mpenzi wangu.
Kaza wewe. Achana na mimi. Achana na mimi.
Mimi yule nilikuwa namuuliza mambo ya msiba. Ah, umekasirika eh? Kumbe ananipenda, anajifanya kuniigizia igizia, anipendi oh marehemu msiba ng'ong'ong'o, kumbe ananipenda. Ndo egi. Na utakuja.
Unainama inama kichwa chini nini? Hebu sikiliza, sikuelewi kabisa. Toka nimekutuma ile kazi unazurura tu pyeke pyeke pyeke, hakuna chochote ambacho unaona majibu mazuri kuja kwangu. Umefikia wapi?
Mjomba, ile kazi ngumu sana. Kwa sababu yule mtu nakutana naye namtega mitego yote, lakini wapi? Ndio kwanza nazungumzia swala la mdogo wake la msiba.
Kelele we mpumbavu wewe. Usitake kuniaminisha eti leo hii mkate ni mgumu mbele ya chai. Usitake kuniaminisha kwamba eti kupanda mlima ni rahisi kuliko kushuka mlima. Hebu nisikilize. Tangia lini mwanaume kawa mgumu kwa mwanamke? Hasa mwanamke mwenye mitego mrembo kama wewe, ambao mjomba wangu na mvuto wa kila aina, kuanzia juu mpaka chini. Leo tunasema Feisal wewe mgumu kwako kivipi?
Jomba, nimemtega mitego yote, nimetia vidole mdomoni, bado kidogo tu nijitie puani, lakini wapi, kanitolea nje.
Kwa nini unatia ugumu hapa? Eh? Wewe unamtaka kipara na unamtaka, na haya mambo pia tunayafanya kwa sababu yako wewe uweze kufanikiwa. Tunajali upendo kuanzia mamako mpaka mimi mjomba wako, lakini saizi yetu unasema kitu kidogo kama hicho umeshindwa. Eh? Aya, sikiliza. Kwa kuwa hilo jambo umesema limekuwa zito na kwako unaona kabisa ni kama haiwezekaniki, Nakupa nguvu nyingine.
Nguvu.
Ndio.
Hizo nguvu mimi naziweka wapi?
Kaa kwa kutulia. Mimi ndio mjomba. Kwa Kiingereza kwa heshima zaidi unaweza ukaniita uncle.
Mjomba wewe wekundu.
Unakiona wewe kelele wewe. Unakiona hiki kitu? Shika. Kikumbatie.
Sasa mjomba akiniona nacho.
Atakuona nacho utakiwe kukionyesha. Mimi ulikiona kwangu? Ulikiona? Hicho kinini kinini nini? Hicho chekundu nakijua mimi. Fata masharti. Sijui unaelewa wewe. Hebu sikiliza. Ukiweza kufanya vile ambavyo nitakuagiza hapa, itakuwa rahisi sana kumpata Feysal. Lakini ukifanya vile unavyoona wewe unahitajika kuvifanya kwa akili zako na ubongo wako na ujua, ukumbuke kabisa utafeli kumpata Feysal. Lakini kukosa kwako kumpata Feysal, umemkosa hata kipara. Sasa sharti la kwanza, itakapotimia saa 7 kamili, washa udi, alafu nuia mambo yako juu pale kwenye moshi unaovuka. Alafu wewe unanuia ukiwa umekishika hicho kitu nilichokupa, kwamba Feysal atapokuona akupende, na tukio utalofanya kwa Feysal liwe rahisi kufanikiwa mambo yako unayoyataka. Sijui unanielewa?
Hebu rudia tena.
Kwa sababu umesema hujaelewa hapo, narudia tena kukuelewesha, na ubongo wako uwe na mimi. Baada ya kunuia pale utapokuwa umechoma udi wako, utabeba huo mzigo, utamgusisha Feysal kwenye bega lake. Sawa? Ataendelea kukufuata kile unachoongea, utampelekesha. Na wewe sasa, baada ya kuteka akili ya Feysal, itakuwa ni rahisi sana kuwa na kipara.
Au tufanye hivi mjomba. Mimi nikiwa nanuia pale, wewe ukae pembeni na nielekeze.
Umbavu wewe. Mimi niwepo kufanya nini? Hakikisha unamaliza wewe hayo yote.
Wewe Elizi, nitakachoenda kukifanya kwa Feysal au kukisema kwa Feysal, asilete kipingamizi, anisikilize na anifate mimi nitakachokisema. Kusiwepo na kipingamizi chochote. Anisikilize nitakachokisema. Fei, unajua siku ya tukumaliza maongezi yetu eh?
Yeah.
Kila mwanamke hapa mtaani anatamani kuwa na wewe. Unavutia.
Mimi.
Ndio. Na mimi mmoja wao ninavutiwa sana na wewe.
Sasa sijui niseme kitu gani hapa. Lakini kwa sasa hivi mimi akili yangu iko kwenye msiba. Siwazi kitu chochote kile. Natamani nimalize msiba nirudi kwenye mihangaiko yangu kama kawaida.
Fei. Fei bwana, nakupenda. Nakupenda. Fei. Du. Tuondoke. Kwa hiyo ongee. Mjomba wangu kweli noma. Libaba lizima kama hili limekuwa kama zunde. Likubwa kama lisoko, alafu aliongee na lipelekesha. Njoo linakuja. Simama linasimama. Nikitembea linatembea. Nikisimama linasimama. Mjomba wangu noma. Hii sijai kuona hii. Njoo.
Kaja. Atuondoke.
Eh?
Mwamba huyo hapa.
Safi sana.
Mjomba wewe kiboko.
Tena malizia kiboko kabisa. Mzigo wangu ule upo. Hebu lete. Safi sana. Shenzi wewe. Tena mshenzi. Eh? Yaani wako kunisumbua mimi wewe? Umefanya kitu kikubwa sana. Kitu kizuri mno. Sasa nisikilize. Isingekuwa hapa njiani, ningekutesa, ningekutesa. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa wewe sikiliza, toka nje.
Au mimi nataka nicheze hapa hapa. Mimi huko nje siendi.
Pumbavu wewe, wenzio wanacheza nje nje. Mtoto wenzio wanacheza nje, unakaa kaa ndani. Utakuwa unafubaa wewe, utakuwa mrefu.
Nataka nicheze.
Toka hapa. Sasa huyu mtu atakuwa amekwenda wapi? Unapita pita tu, utulii. Siwezi kuweka mimi maiti na ikapotea. Sijawahi kwenye maisha yangu. Kamwe. Inakuwaje? Sasa hizi karibu karibu. Mkuyenda kaperange mutu yambe. Mimi mjomba, jina la heshima anko. Unaicheza na mimi huyu. Atacheza.
Abduli. Kwanza hata safi. Kwa sababu mimi hapa mnanichanganya. Mmelipa taarifa ya msiba, tumekuja kwenye msiba kuzika, mmetuomba siku 3 ndio mtazika. Lakini mimi hapa sielewi mpaka sasa hivi. Alafu mkumbuke mimi nafanya kazi. Nimeomba kazini siku 2 nije kuzika. Kwa mpaka sasa hivi sielewi ratiba ipoje. Na siku zinazidi kwenda.
Bana, mimi mwenyewe sielewi. Yaani wewe una ambacho kinafanya wewe uelewi. Ndio hicho chochote kinaniumiza kichwa. Msiba mpaka leo yani unavyokuwa vile maiti mpaka leo imekaa haijazikwa, afu ile ni dada yangu, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo mwenyewe nasubiria tu kama yeye.
Mkumbuke na sisi watoto wa Kiislamu. Sisi wote hapa dini yetu sisi ni Waislamu. Na Waislamu maiti haikai siku 3. Kwa sababu ya familia imeshaomba siku 3, inabidi iwe hivyo. Sasa mnapoendelea kuweka maiti ndani, nataka ioze. Sasa nataka kuwaelewa.
Labda kitu kimoja mimi nikushauri tu. Hem, tujitahidi kuvumilia.
Mimi mwenyewe nishavumilia sana. Yule ni dada yangu unajua. Kama ameshasema siku tatu, siku ya tatu bado. Tuangalie mpaka kesho jioni nini kitaendelea.
Basi.
Siwezi kukata tamaa sasa hivi. Wewe msubirie hizo siku tatu sio nyingi. Si kesho tuna siku ya tatu inafika tunajua itakuwaje.
Sawa. Mimi nitakaa mpaka hiyo kesho, lakini kama kesho ikishindikana tena, mimi naondoka. Mimi nafanya kazi za watu. Nimekuelewa. Kwaheri.
Kuna kitu ambacho kinanichanganya na kila nikijaribu kukifikiria naona hakiko sawa kabisa.
Kitu gani tena kaka?
Unajua kama kule ndani hakuna kile kitu tulichokihifadhi. Namaanisha hivi, ile maiti tuliyohifadhi haipo mle ndani.
Maiti haipo.
Ndio.
Imeenda wapi tena?
Na unavyojiuliza wewe ndivyo najiuliza ile maiti imekwenda wapi? Kwa sababu haipo. Na kama yule jinga jinga kubwa jinga lile tumbo kubwa nimeshalikamata, liko mkononi, liko nyumbani kwangu. Sasa hii maiti imekwenda wapi? Nani ambaye anatuzunguka?
Kaka, kama umemweka Feysal kwako, nani kauchukua mwili?
Umchezo ulianza kuchezeka hapa. Umchezo ulianza kuchezeka hapa, tutaonekana ni wabaya. Kwa sababu sielewi ile maiti imeenda wapi kule ndani. Nani akaichukua? Nani anayemzidi mchezo mtu wa michezo? Maana kuzidi mchezo mtu wa michezo, ujue huyo ni mchezaji. Sasa kwa kuwa mmenizidi mchezo juu ya mchezo, nitakachokifanya mimi dada yangu nitaonekana mbaya. Kwa kuwa wao wameamua kucheza, au atakuwa huyu mwenzetu huyu.
Kuhusu huyu mwenzetu kaka, mimi nakataa kaka, maana huyu bado ni mchanga kwenye kazi hizi.
Hata kama ni mchanga, kuna tatizo ambalo naliona hapa. Sasa nisikilize dada.
Nakusikiliza kakaangu.
Sasa dada, ninaomba unisikilize tena, unisikilize kwa umakini.
Nakusikiliza sana kaka.
Haitwi kutu mpaka chuma kiishe. Sasa yeye kwa kuwa ameamua kumeza maji ya moto, mimi nitameza makaa ya moto.
Wewe kisihani sana. Unapenda kununa nuna wewe. Alafu kununa hata upendezi.
Nishakwambia mimi haya mambo sitaki. Sitaki kuyazungumzia, sawa? Yaani iko hivyo.
Mzee wangu anapenda sana kununa nuna. Yaani mpaka unaboa muda mwingine.
Nishakuelekeza. Alafu nilishakwambia mimi toka jana nishamaliza, sawa? Wewe si mtu wa shobo sana.
Tatizo wako unapenda sana kununa nuna. Yaani unapenda kununa vibaya mno. Alafu ungejua ukinuna upendezi, ungeachana na hizo mambo.
Wewe si mtu wa shobo, unashobokia mtu kwa sababu katoka mbele au vipi? Ungeendelea sana mtu wako.
Kwa hiyo jambo la kidarajani kumbe bado unalo mpaka leo. Ndio maana nikikupigia simu zangu upokei. Natuma meseji ujibu. Umekaa kimya kwa sababu ya mambo ya kidarajani. Sasa mimi si nilikuwa namuuliza mada za msibani. Eh? Kilichokununisha au kitu gani hapo?
Leo nikwambie kitu, sawa? Alafu naona hizo mambo unavyozirudia rudia mimi naona kama unanichanganya, sawa? Mimi sasa hivi nawaza msiba. Kwa hiyo mimi hizo habari sitaki kuzisikia. Fanya mambo yako. Umenielewa sio?
Alafu mbona kama imekuchoma?
Na unavyojidanganya, si ndio? Ni mimi ni choma.
Sio najidanganya, wewe unanipenda. Ila tu mimi nikikuletea shobo zangu kukufuata kupiga piga mabusu kukwambia twende tutoke utaki. Lakini wewe nimegundua unanipenda. Ndio nionea wivu na lolote.
Mimi nikuone wewe wivu.
Sasa kwa nini umemind muda wote unaongelea ongelea?
Mimi sikumaende, mimi na focus msiba sasa hivi, sawa? Ngoja nikuelekeze kama leo mimi na focus msiba, afu leo ni siku ya tatu inabidi tukamzike mwanamke wangu. Kwa hiyo mimi usiniongelee mambo kama mimi nakuonea wivu ili wewe. Kwa hiyo mimi mambo hayo miausho hayo. Wewe utajua wewe. Nanihusu. Sawa.
Sawa
Mimi akili yangu ina focus kwenda kuzika. Mimi ndo naenda msibani.
Sawa baby, wewe tangulia msibani na mimi naenda kujiandaa na kuja huko huko.
Nani bibi wako bwana wewe?
Una lolote unanipenda tu. Roho imekuuma nimekukomesha. Mjomba, mbona unaonekana hauko sawa na umekasirika sana, kuna nini?
Hivi ngoja nikuulize jambo moja. Eh? Hivi unaweza ukahifadhi kitu chako sehemu, alafu mwisho wa siku kile kitu ulichokihifadhi usikione?
Sio kweli.
Sio kweli eh? Sasa mimi nimehifadhi kitu changu sehemu, alafu mwisho wa siku nakuja kuangalia kile kitu sikioni. Kweli mimi anko, jina la heshima, mi mjomba kweli?
Mjomba, nyumbani tunaishi watatu. Umemuuliza mama? Labda mama kahamisha.
Hii si kuhusu mama yako na mama yako husiki. Na katika watu ninaowaamini, watu ambao naothamini, ambao ni kipaumbele changu na ni mboni za macho yangu, ni mama yako. Hiki kitu hajakifanya yeye, ila kuna mtu kabisa ninaona anaenda kucheza na akili yangu, tena anashika akili yangu, ananitomasa kwenye vidole akili yangu. Umeelewa? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa anacheza na mahakama ya akili yangu, atajua huyo hajui.
Mjomba, mbona unaongea mafumbo mafumbo sikuelewi. Basi itakuwa sasa hivi mtaani kuna wezi. Watakuwa wameingia ndani wamechukua huo mzigo.
Hapana. Sasa nisikilize mjomba. Kwa kuwa hawa watu wameanza kucheza na akili yangu, nitachokifanya mimi mjomba wako, ambaye kwa jina la heshima naitwa anko, mtaa wote huu watanishangaa. Mjomba, namaanisha kimaanishwacho kisichomaanishwa kina maana. Kimaanishwacho ndicho chenye maana kwa kuwa kimemaanishika katika vitu vyenye maana, ila hiki nachokimaanisha hutaelewa maana.
Mjomba. We mjomba. Yaani familia sio ina shida gani? Aiishi vibweka. Mara sio kucha. Mara sio mshike mtu bega. Mara leo kitu kimepotea. Familia hii ngumu.
Nilikuambia utafika kwenye chuma cha reli. Ulijifanya wewe ni mwanga, kumbe hauna lolote. Ukajifanya wewe ni mjanja kwa kuficha kwato zako. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Umenaswa. Mimi John Kakura nensenjere negwa kumabwe nengutaguta. Jwani ukungutaguta kunyuma. John Kakura ne mwana wa Baparamani. Nitakunyosha. Wewe sasa ni kuku wangu. Tena kuku wa makuku. Huna ishu wewe. Huna ishu. Umedebweda. Kama ulijua kutafuna, si tunamjua kumung'unya. Wewe huwezi kuzuia mambo yetu sisi. Huwezi. Inuka. Kaa. Inuka. Kaa. Ne mwana gwakakula nensenjere nekwa kumabwe nengutaguta. Ne mwana nenkulumba. Jwanu kujoba hapa. Jwanu kunguta kunyuma nengutaguta. Umenyoka mtoto. Wana kikoro. Wana kikoro. Wana kikoro. Umemwona?
Tena afadhali umemweza. Yaani sikutegemea, namchukia huyu mtoto, ananizuia mambo mengi sana.
Mpeni ishara. Sasa atakufa kama alivyoweza kufa ndugu yake kimazingira. Watu wanazika, kumbe anazika mgomba, sisi tumewafanya nyama. Tutampoteza kwenye uso wa watu. Sasa na ataanza yeye, ndipo atafuata mdogo wake. Wewe ni nyama, tunakukula. Nafikiri mnakumbuka nilivyowaambia kwamba nilikuwa sioni kwato zake alipokuwa kikanyaga. Mna kumbukumbu nzuri.
Kumbukumbu sana kaka.
Sasa nikamtuma kijana wangu, mlete huyu.
Kamleta kakamatika kama kuku. Upo kwenye banda la wakulunga. Jose bakakula bansejere wako mabwe. Nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Utanyoka. Tunakukula wewe pamoja na mdogo wako. Na mali hiyo ambayo inahitajika kwa ndugu yetu ni lazima amlisishe mtoto wake. Nyinyi hamfai kulisi zile mali, si ndivyo ilivyo?
Ndio kaka.
Na wewe lazima itimie, mtoto wako olewe na kipara.
Sawa sawa. Yaani nitafurahi sana.
Unajisumbua. Unajisumbua.
Tunakusumbua?
Unajisumbua.
Anasemaje tunakusumbua?
Kasema tunajisumbua.
Aha, bwana.
Mama, ni kosa gani kubwa ambalo nimefanya? Au kitu gani Amina amekutendea hasa mpaka ukaamua kumpa adhabu kama ile?
Ngoja kwanza. Kwa unaelewa tunayoyafanya?
Najua kila kitu kinachoendelea.
Aishi. Ukuyaija kapilani.
Nilijua muda mrefu sana, ila nilitaka kujua ni nani unashirikiana naye kwenye hili swala. Lakini mbaya zaidi nakuja kugundua mama yangu mzazi. Mbaya zaidi nakuja kugundua mama yangu mlezi ndio anahusika kwenye hili swala. Mama, watoto wako tumekufanyia nini lakini? Kibaya kipi ambacho tumekutendea hasa mpaka umefikia kiwango cha kutaka kumuua mdogo wangu? Mnataka kumla nyama mdogo wangu, ni kitu gani hasa ambacho tumekukosea? Eh? Amina, ni kipi ambacho amekufanyia kibaya hasa mpaka unaamua kumhukumu hivi? Eh? Na kama kuna sehemu alikosea, ulipaswa kuniambia. Kaka yake mimi nipo. Kama ni hiyo nyumba ndio ilikuwa inakutia tamaa, ungesema tu. Mimi ningekubali kumchukua Amina nikaenda kukaa naye nikuachie hiyo nyumba. Lakini unataka kumuua mdogo wangu. Mbaya zaidi mnataka kumuua mjomba. Mimi nilikuchukulia ni mtu mwenye heshima zake hapa mtaani, mtu ambaye uko karibu sana pamoja na baba yangu. Hata marehemu babangu huko alipo nahisi atasononeka sana. Mtu ambaye alikuwa anamwamini na kiamini kwamba ni mtu ambaye anaweza akawa ni mchango mkubwa na kuhakikisha katika familia yetu, lakini kumbe wewe ndio adui mkubwa katika hili swala.
Kweli hata mimi inaniuma.
Amina amewakosea nini? Eh?
Hujatukosea, tusamee jirani.
Amina amewakosea nini? Mamangu, ni adhabu gani umekosa kumpa Amina mpaka unafikia kutaka kumuua? Eh? Kipi kimekukuta mamangu? Ni unyama gani ambao Amina amekutendea eh? Alafu mbona ukuwa na hivi vitu eh? Ni tamaa gani imekukuta?
Lengo letu lilikuwa ni baya baya. Zuri tu, ila ndio hivyo bwana.
Zuri kumuua mtu, zuri kutaka kumla mtu nyama. Nataka kumla nyama msio na lengo zuri.
Bigi usipandisha hasira ukatupiga makofi.
Mama,
Punguza hasira baba, bwana.
mama, tumekukosea nini?
Mwanangu,
Eh?
nisamee bure.
Sasa basi,
Basi.
kama sijawadhalilisha nikawazungusha mtaa mzima mkajulikana nyinyi ni vizee vichawi.
Tuondoke. Ndio nimesha.
No, nisikilize.
Aha. Yes, shika tunguli kijana.
Sihitaji mtunguli lako.
Hautaki.
Nataka mumrudishe mdogo wangu.
Hamna shida, tutamrudisha, si ndio wenzangu?
Ndio.
Tutakurudishia.
Nahitaji Amina arudi kuwa kama ilivyokuwa zamani.
Hamna shida.
Na nilikuwa na uwezo wa kuwafanya kitu kibaya sana.
Najua.
Lakini mama, malezi yako, wema ambao umeutenda umekuja kukusaidia siku ya leo. Wema ambao uliutenda kati yangu mimi na mdogo wangu kipindi ambacho mama yetu amekufa, ndio umekuwa msaada mkubwa kwenye maisha yako. Na wasamehe.
Asante.
Lakini nawaonya tena, narudia tena na tena tena, wote msije mkamfanya mdogo wangu kitu kibaya.
Ndio.
Kabla kuja kucha, kabla kuja kucha asubuhi ya mapema, nahitaji mdogo wangu arudi kwa mzima.
Hakujacha. Baba basi hamna shida. Hamna shida ndugu yetu. Hamna shida. Wewe kikubwa ndugu yako atarudi, si ndio jamani ndugu zangu? Atarudi, hamna shida.
Kingine nawaonya tena, mdogo wangu muwe naye mbali,
Msije mkamgusa kwa aina yoyote.
Hamna shida.
Nimewasamehe kwa hilo.
Tunashukuru. Wewe au wewe una mchezo mmoja na mtoto wako? Dawa zetu zote hizi amejuaje?
Mimi sijui, hata mimi nimeshangaa.
Kaka geuka kaka, tukubali.
Una bahati kuna tata la mfumbile, la sivyo ungekufa. Sense lifumbile. Sense lifumbile. Kuzimu kufumbile. Duniani kufumbile. Walimwengu wafumbile. Sasa wafumbulile. Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Sasa sikiliza, hili ni kama agizo. Mungu unayemuomba endelea kumuomba. Mungu unayempigia magoti endelea kumpigia, lakini la sivyo ulikuwa unakufa. Tena kifo chako chenye tabasamu kwa watu wachache. Nataka nikuambie kitu. Una bahati, una bahati, tena una bahati. Mshukuru sana ndugu yako, la sivyo ungekuwa ham ham, yani nyama. Sikiliza wewe, unachokiona sio maigizo, ni maisha ya ukweli. Ulikwenda na umerudi, ila nataka kukuambia na kukusisitiza kitu kimoja. Ulioyaona yote katika ulimwengu wetu, funga mdomo wako. Hutakiwi kumwambia mtu yoyote yule. Na hii yote tunafanya kwa heshima ya kakaako, kwa kuwa yeye tumeingia naye makubaliano ya kukuacha wewe. Mshukuru sana kaka yako na upige magoti ukisema kaka asante, la sivyo ungekufa.
Mimi mwenzio mimi naogopa hata kurudi pale nyumbani, naona aibu.
Kuogopa una halali sana, lakini yule kijana anaonekana hana shida. Yule kijana anaonekana ni mzungu. Kwanza anavyoonyesha kabisa yule ni mzungu. Ni mzungu kabisa, ana roho ya kizungu. Na ndio maana alichokifanya amesema ataweka siri. Yote hiyo ni kututunzia siri watu wazima, aibu kutufichia. Sasa unahisi ni kijana gani angefanya hivyo? Yule ni mzungu bwana. Mimi tumbo lake lile nilijua kwamba amebeba tu upumbavu, lakini hicho gundua mpaka kwenye tumbo lake mle amebeba akili. Yule ni mtoto, nyie mmezaa.
Mimi naona aibu, haki ya Mungu. Nilisema mimi naondoka, naenda Tandale kwa Isa nikajificha.
Ana utu wa kipekee. Labda nikutoe tu hofu, usiogope, nenda nyumbani, kakae naye, zungumza naye, chochote kitachojiri utanijulisha pia. Lakini mpaka ameongea vile, hajataka kututia aibu. Hivi unafikiri angekuwa mwingine hapa mtaani, si tungeaibika na kuwa uchi mwili mzima? Ujue mimi kitu kimoja, mimi ndio nayeona aibu zaidi, kwa sababu nilikuwa kielele mpaka kutafuta sehemu ya kaburi.
Unanichekesha hiyo kiherehere. Kwa sababu lakini ulikuwa napilika.
Tumeumbuka mchana kweupe.
Tena ni bora yako wewe.
Bora mimi wakati mimi ndo nakaa pale nyumbani.
Hebu nisikilize. Nasema bora yako wewe kwa sababu ukuwa kielele kama mimi. Ila nisikushauri tu, wewe nenda nyumbani. Sawa? Nenda nyumbani, hakuna wasiwasi. Yule dogo anaonekana kidogo yuko sawa.
Kwa kweli mimi nimekaa naye, nilivyokuwa namlea alikuwa na heshima.
Anaonekana tu, mimi zamani nilijua lile tumbo hana akili, lakini nimegundua lile tumbo lake amebeba na akili ndani yake. Sawa? Mimi nafikiri ameisha, si ndio?
Sawa, basi ngoja tu niende hivyo hivyo kiaibu aibu. Sasa nitafanyaje?
Ah, nenda bwana, nenda. Utaniambia itaujiri, sawa?
Aya, takujulisha.
Mama, unatakiwa tu kuwa na amani, kwa sababu kama nimesema nimekusamehe, unajua nimekusamehe kutoka moyoni kabisa, na sina kinyongo chochote na wewe, kwa sababu kuna vitu navikumbuka. Mamangu alikufa akaniacha nikiwa mdogo sana, ukanilea, ukanipa mapenzi kama mama, mpaka nimeweza kujitegemea na kuwa na maisha yangu kwa nguvu zako, japo sikujua kuna kitu gani ambacho kinaendelea nyuma yako, lakini ule upendo tu umekuwa ni silaha tosha kunifanya mimi nikusamehe hata kama umenikosea kwa kiwango gani. Maana naamini kwamba ulikuwa ni mama bora sana. Sijui ni kitu gani ambacho kimekukuta kukupelekea kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini naamini ni tamaa tu. Tamaa labda ndio imekupelekea kutamani kuwa na vitu vikubwa au vitu vingi na kufanya ubadilike kuwa na roho ambayo sio ile roho ambayo tumeizoea kutoka kwa mzazi wetu. Kwa hiyo jua tu kwamba nimekusamehe na moyo wangu ni mweupe kabisa, sina kinyongo na wewe.
Asante mwanangu, nashukuru sana. Unajua binadamu ndo anayekosea. Kikweli nilikuwa natamani vitu ambavyo hata siwezi kuvipata. Tamaa sio nzuri, kutamani kitu ambacho sio cha kwako ni mbaya sana. Ila nashukuru umenisamehe mwanangu. Sitarudia tena kutamani kitu ambacho hakinihusu. Wallahi mimi nakwambia haki ya Mungu vile sitatamani tena kitu.
Ambiwa kufanya makosa, na unapofanya makosa ukikumbuka kuomba msamaha, basi unafaa kusamehewa. Kwa hiyo mimi siwezi kushindwa kukusamehe mamangu, lazima nikusamehe kwa sababu umetambua kosa lako.
Sawa.
Na mimi kama mtoto wako niseme nakupenda sana, na haijalishi kwa sababu umetukosea basi niweze kumchukia ndugu yangu Abdul. Hapana, taendelea kumpenda. Kitu ambacho nakusisitiza ni kitu kimoja tu. Upendo uliokuwa nao unatuonyesha mwanzo, basi urudi mara mbili au mara tatu. Tupende zaidi ya pale, ili hata mdogo wangu pia apate faraja. Najua ni wakati mgumu kukuelewa, lakini naamini ukiongea naye na mimi nikizungumza naye yataisha tu, kwa sababu hata yeye atakumbuka mambo mengi ambayo uliwahi kumfanyia kipindi bado ni msichana, bado ni mtoto, ajitambue. Sawa.
Sawa, sawa mwanangu.
Mimi naomba nikalale nipumzike, manake pilika za jana sipata hata muda wa kubadilisha nguo. Ngoja nioge kidogo nilale, nipumzishe mwili wangu, niangalie kesho kuna kuchaje.
Aya, asante.
Ngoja nikapumzike.
Aya mwanangu. Huyu mtoto balaa. Huyu mtoto itakuwa anapilika pilika anakwenda kwa waganga. Anapita pita sana. Maana haiwezekani hivi. Lakini aibu. Ila haki ya Mungu sikutegemea. Lakini basi namshukuru Mungu hata hivyo. Amina mwanangu, nisamehe. Nakuomba nisamehe. Mtu mzima akiomba msamaha ujue kakosea.
Sikutegemea kufanya kitu kama hicho. Najua nimekuumiza sana, lakini sio makusudio yangu. Ni tamaa tu za dunia.
Nimekosea nini mamangu? Mbona nilikuwa tunaishi na wewe vizuri? Sijawahi kukosea hata siku moja mamangu. Kwani mama wewe ndio kunifanyia mambo kama haya mamangu?
Hapana mwanangu.
Sijategemea mama kama utakuja kunifanyia mambo kama hayo. Unanifanyia hivi kwa sababu mamangu ameshafariki ndio maana unanifanyia hivi.
Hapana mwanangu.
Mama unanionea.
Sio hivyo mama.
Unanionea mamangu.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe mwanangu.
Ningekuwa wapi mamangu, lakini umenikosea mama.
Naomba nisamehe mwanangu. Sio kusudio langu, mimi ni binadamu. Na binadamu ndo anayekosea. Ni jambo ambalo sikulitegemea. Sikufanya makusudi. Tamaa mwanangu. Lakini kwa sasa nimejifunza kitu. Sitatamani cha mtu. Naomba nisamehe mwanangu.
Mama, umekosea mamangu, umenionea.
Nisamehe.
Yaani bora ungenipa adhabu yoyote. Mama, adhabu ulionipa ni ngumu. Ina maana asingekuwa kakaangu mimi, ningekuwa wapi mimi? Ningeshakufa mama.
Hapana mwanangu. Naomba nisamehe mwanangu. Sio makusudi. Niseme ni bahati mbaya. Hapana.
Kwa sababu mamangu amefariki ndio maana umeamua unifanyie hivi mimi.
Hapana. Hebu kumbuka kwanza. Nimekulea tangu mdogo. Mbona nisikufanyie hivi kipindi hicho ukiwa mdogo? Jiangalie sasa hivi una umri gani? Naomba nisamehe. Nakiri nimekukosea. Sitarudia tena. Na haitatokea tena kufanya kitu kama hicho. Nisamehe mwanangu.
Nashukuru Mungu sana. Ila mamangu, mimi nimekusamehe. Nimekusamehe mamangu.
Asante, asante, asante. Nashukuru. Asante mwanangu. Sitarudia vitu kama hivi tena. Niamini. Niamini, ni bahati mbaya tu.
Sawa mama.
Vishawishi.
Hivyo alokufanyia vitu kama hivyo ni nani?
Ni binadamu tu ndo amenifanyia mambo kama haya.
Sawa, najua ni binadamu. Ni nani?
Babe bwana, achana nayo, yashapita tayari. Baba nishakwambia ni binadamu, basi shukuru Mungu nimeona milio, nipo hai.
Kwa hiyo ina maana kuna kitu unanificha, si ndio?
Kitu gani hicho?
Unataka useme ujue ambaye anakufanyia ubaya. Mbona mimi nasikia ni ndugu zako ndio wamefanya hiko kitu.
Ndugu zangu? Hapana. Yaani kwa jinsi ninavyomjua mamangu anavyonipenda, hawezi kunifanyia kitu kama hicho.
Ah. Hivi unajua nimepitia wakati mgumu sana.
Kweli baby?
Yeah, serious baby, nimepitia wakati mgumu mno, unajua. Da. Nilikuwa silali. Nawaza nakuta sielewi mara hivi mara hivi. Ila mpaka leo nakuona hivi. Na namshukuru sana Mungu.
Basi na mimi pia nimependa.
Eh?
Yaani huwezi amini, nitakupenda mpaka basi, yaani mpaka tuzikwe wote.
Yeah. Usiniambie.